A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tayib. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilahal makhluq. Ala ala ladaika shukran mashquq. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiq. Ya man rabaitana birahmatika lasiqa. Nashhadu annaka rabbus samai tabaqa wa Muhammadu nabiyuka masduq. Muhammadu najina yawma as-sa'iq natawassalu ya Allah bihabibika ar-rafiq. Allahumma salli salatan mashquq wa rafi'u darajata ala sayyidil makhluq wa ala alihi al-asdaq wa sahabatihi minhum Abi Bakarin as-Siddiq, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na wala mtume hatamki chochote katika anavyotamka Bwana Mtume Muhammad ikawa ni matashi ya nafsi yake, la bali kila anachotamka Bwana Mtume Muhammad ni wahai unaotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika siku ya leo tunafanya dua ya kumkum ya habibi kamtanam ajaban lilmuhibbi kaifa yanam. Lengo la dua hii biidhnillah, Allah ajalie wale ambao hawana ndoa, basi Mwenyezi Mungu ajalie wazipate ndoa, na wale ambao wapo ndani ya ndoa lakini kuna misukosuko ya hapa na pale, bahari haitulii, mawimbi makali, upepo mkali, wakati wowote watu wanaweza wakasambaratika, basi tunamwambia Allah katika ndoa za namna hii, Allah ajalie utulivu katika ndoa hizo. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Basi Allah tufanyie sahali, lakini kadhalika kuwe na neema katika ndoa zetu, kwa maana Mwenyezi Mungu afungue milango ya riziki katika ndoa zetu. Allah afungue neema mbalimbali katika ndoa zetu. Allah ajalie kila aina ya kheri katika ndoa zetu. Allah ajalie maelewano na mafahamiano na mahusiano bora katika ndoa zetu. Kwa hurma na utukufu wake tunaamini haya yatakwenda kuwa biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, niliwagusia katika masiku kadhaa yaliyopita, nikakwambieni ndani ya Qur'an kuna aya mbili ambazo aya hizo zimesheheni na ndiyo zimebeba majina ya viumbe wote ndani ya Qur'ani nzima. Ni aya mbili peke yake, lakini wakati aya hizo zimebeba majina ya viumbe wote, na hizo hizo aya ndizo ambazo zilizobeba mafanikio ya kila mtu kwa namna yake, na ndio ambazo zilizobeba riziki ya kila mwanadamu na kazi zake na utaratibu wake na njia zake. Lakini swali ni moja, ni aya gani? Na je, hizo aya zinatoa taswira na sura ya hali ya aina gani, ili mimi Kama ninataka kumwambia Mwenyezi Mungu katika shida na mitihani nilokuwa nayo, ni aya gani iliyo katika sura gani kwa mujibu wa mwongozo kutoka katika aya hizo mbili, ili nikifanya jambo langu hapo Allah ananifanyia wepesi katika kila jambo. Tusemeni insha Allah. Yani zile aya ambazo nikizitumia mimi majambo yangu yanafunguka, wewe unazo zingine hazitafanana na za kwangu mimi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii ni ilmu ambayo inataka watu watulize akili, na inshallah hapa tutatoa ilmu hii kwa kila mmoja kutokana na jina lake, ili kila mmoja awe anajua aya fulani, aya fulani, aya fulani, nikizichukua aya hizi nikazitumia kwa utaratibu kadha kadha kadha, Allah ananifungulia majambo yangu. Tusemeni insha Allah. Na tukasema aya ya mwanzo iliyojaa majina ya viumbe wote ni aya inayopatikana katika Suratul Baqara aya ya 154. Tusemeni la ilaha illa Allah. Aya ya 100 na ngapi? 154 ndiyo aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ameweka majina ya viumbe wote kwa namna zao. Na nikisema viumbe na kusudia wanadamu, wanyama, mimea, wadudu na kila yoyote yule ambaye unamjua anaitwa kiumbe, malaika, majini na wengineo. Majina yao yote Allah ameyaweka ndani ya hizo aya mbili na kwa makusudi maalum. Semeni inshallah. Na hii aya ya mwanzo, aya ya 154 katika Suratul Baqara, ndiyo aya ambayo iliyotengenezwa takriban na maneno 66. Nataka twende vizuri hapa. Nitatolea mfano wa jina langu mwanzo, alafu baadaye tutaanza kutazama majina ya watu hapa na aya gani ambazo wakizifanya kwa aya hizo Allah atafanya wepesi. Tusemeni insha Allah. Yani si tunataka tukupeni ilmu na maarifa na maalumati ambayo mkiyafanya hayo Allah anatia sahali katika kila jambo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Wapo watu wao Qur'ani wanaijua kwa ajili ya kusalisha peke yake. Wapo watu ambao Qur'ani wanajua kwa ajili ya kujawidi peke yake. Wapo watu Qur'ani wanaijua kwa ajili tu ya kufanya minakasha peke yake. Wapo watu ambao Qur'ani wao wanaijua kwa tafsiri tu, lakini yale yaliyokwenda ndani hawayajui. Na bahati mbaya sasa wale ambao hawayajui wanaharamisha. Hakuna hiyo. Na kwa kuwa hakuna basi haifai. Hivi ndio kweli jamani? Kwa kuwa wewe hujui basi na kwa wengine wewe haifai kwa sababu wewe hujui. Wewe ukiwa hujui tafuta maalumati ujue, ndio inavyotakiwa katika mazingira kama haya. Ndio mtu mmoja alisema maneno makubwa, anasema la taqul adri fahunaka man yasaluka hatta taqula la adri, wala taqul la adri fahunaka man yuallimuka hatta takuna tadri. Anasema usije hata siku moja ukasema jamani mimi najua mimi, kwa sababu kuna watu mafundi wa kuuliza. Utaulizwa maswali hatari mpaka tafikia mahala utasema sijui. Na wala usije mahala ukasema mimi sijui, kwa sababu walimu wapo watakao kufundisha mpaka utafanyaje? Utajua. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa zipo aya mbili. Aya ya pili ni aya inapatikana katika Suratul Fathi aya ya 29. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ukitafuta jina lako katika aya ya 29 katika Suratul Fathi unaipata. Hata uwe unaitwa nani, jina lako lipo. Kule kwetu kuna mtu alikuwa na jina hilo hatari. Yaani ukilitaja hilo jina kwanza ule ushibe. Ukiwa na njaa tu huwezi kulitaja namna lilivyo jina hilo, lakini limo jina lake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Sasa katika aya zile ndiyo ambazo zinatoa mwangaza ya kwamba ni aya gani na gani ambazo hizo zinakwenda sambamba na matatizo au shida au mitihani ya kila mtu mmoja, ili akipita katika njia ile amepita njia salama, akipita katika njia ile amepita mahala salama, na mambo yanakwenda vizuri katika utaratibu wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Jamani, jina langu mimi ninaitwa Yusuf. Natolea mfano katika jina langu. Yusuf ni jina lina harufi nne. Harufi ya kwanza ni ye, harufi ya pili ni wau, harufi ya tatu ni sini, na harufi ya nne ni fe. Inapatikana jina linasomeka na kutamkika Yusuf. Tusemeni la ilaha illa Allah. Harufi ngapi hizo? Nataka nikuonyesheni mahala katika Qur'an kwa Yusufu yoyote duniani akipita katika njia hiyo, basi majambo yake mengi yanafunguka biidhnillah. Semeni inshallah. Ili tuje tutatazama kina Khadija, tutatazama kina Ramadhan, tutatazama kina Fatima, tutatazama kina Mseremba na wengineo. Tutawaangalia vizuri kabisa na tutaona vipi majambo yao yanakwenda kuwa salama, lakini vipi maradhi yao yanakwenda kupona, vipi mahusiano yao katika ndoa zao yanakwenda kuwa mazuri, vipi mambo yao yanakuwa katika utaratibu uliokuwa bora. Hapa ndipo panahitaji sasa kila mmoja atulize akili kidogo, ili niingie katika darsa majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ndugu zangu, Qur'ani imejengewa kutokana na harufi 28, kitaalamu tunaita alhuruful hijaiya au huruful hijaa, tunaita ni harufi za alfabeti ambazo ni harufi 28 peke yake, ingawa baadhi ya ulama wanasema ni 29 na baadhi wengine wanasema ni 30, kwa kuitazama harful hamza ya kwamba hamza nayo ni harufi katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa basi, kwa kuwa Qur'ani imejengewa na harufi 28, ni aya mbili peke yake ndani ya aya 6,100 kadhaa zinazopatikana ndani ya Qur'ani, ni aya mbili peke yake ndizo ambazo zimebeba harufi zote 28, ambao aya ya kwanza ni katika Suratul Baqara aya 154 na aya ya pili ni katika Suratul Fath aya ya 29. Ukitazama harufi zote unazipata ndani ya aya mbili peke yake, lakini aya nyingine utakuta inapatikana baadhi ya harufi, harufi zingine zinakosekana katika mazingira kama haya. Sasa kwa mazingira kama hayo, mimi ambaye ninaitwa Yusuf, kuna vitu vinavyoitwa alquwatu au thiqalul harfia, kwa maana uzito wa harufi. Hapa mnielewe vizuri, kuna kitu kinachoitwa uzito wa harufi. Ili mambo yangu yawe salama, lazima nijue uzito wa harufi yangu ndani ya Qur'ani. Harufi zinazotamkia jina langu, uzito wake unapatikana wapi? Kama jinsi ambavyo kama tutakuhitaji wewe katika labda mathala umenidhulumu mimi, basi ninachokifanya ni kutafuta wepesi wa harufi yako katika Qur'ani uko wapi. Naweza nikakupiga vizuri tu sana kabisa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa uzito wa harufi yangu inapatikana wapi? Harufi ya mwanzo katika harufi ya jina langu ni harufi inayotambulika kama ya au ye. Ye hii ni harfi namba 28 katika qaimatu hurufi lhijaiya, katika mfumo wa harufi za alfabeti. Ye ni harfi namba 28. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ni harfi namba 20 na ngapi?
Uzito wa harufi hii ndani ya Qur'an unapatikana katika aya gani? Nani anaweza kunitajia apate fedha hapa? Hakuna. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Sasa uzito wa harufi ya inapatikana ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara aya ya 282. Ndio harfu ya uzito wake unapatikana hapo. Harfu ya kwanza ya jina Yusuf uzito wake inapatikana hapo, kwa sababu aya hii harfu ya takarrara fi hadhihi alaya, kwa maana harfu ambayo inatambulika kama ye imejirejea katika aya ya 282 katika Suratul Baqara, yani athani wa 40 mara, imejirejea mara 42. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani ukizihesabu ye katika aya ya 282 katika Suratul Baqara utazipata ye zimejirejea katika aya hiyo mara 42. Nini maana ya 42? Maana yake ndiyo aya pekee ambayo ye imejirejea kwa wingi sana ndani ya Qur'ani kuliko aya nyingine ya aina yoyote. Kwa mazingira kama haya, hii tunaita thiqalul harfi au thiqalul ya, ndiyo uzito wa harfi yangu ye inapatikana katika aya ya 282 katika suratu Al-Baqara.
Baqara.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini tunakwambia ayatul Qur'ani warada fiha harful ya adaduha, aya zote zilizo ndani ya Qur'an ambazo ndani yake kuna ye, idadi ya aya hizo ni 5594. Hizi ndio aya ambazo ndani yake kuna ye. Ni aya ngapi? 5594. Kwa maana ye zote zinazopatikana ndani ya Qur'ani nzima ni ye 5594. Angalia 5000 hizi. Lakini pamoja na kuwa ni 5594 zilizotajwa kwa wingi ni katika aya ya 20 ya aya ya 282 katika Suratul Baqara. Hapo ndiyo pana thiqalu harfi ya, uzito wa harufi ya ye. Mimi Yusuf naanza kwa harufi ya mwanzo kutafuta uzito wa jina langu upo wapi ndani ya Qur'an, ili nikitumia katika uzito ule nimepona, nikitumia katika uzito ule nimefaulu, nikitumia katika uzito ule jambo langu linakwenda kwa wepesi. Tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini ayatul Qur'ani allati lam yurid fiha harfu ya adaduha, lakini aya ambazo ndani ya Qur'ani nzima hazina ye, idadi yake ni aya 642. 642 ndio aya ambazo ukitafuta ye hauipati ndani ya aya hizo katika Qur'ani nzima. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Kwa hiyo harfi ya kwanza, uzito wa mwanzo tunaupata katika sura gani? Baqara. Aya ngapi? 282. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kwa nani? Kwa Yusuf. Mimi sasa ndo naanza hapo kutafuta Saadi yangu, alafu tutakuja kutafuta na Suudi zenu. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Harfi ya pili ambayo tunakwenda kutazama thiqalul waw, uzito wa harufi inaitwa wau. Katika jina yu kuna wau hapa. Kwa hiyo harful wau uzito wake unapatikana wapi katika Qur'an? Kwanza ifahamike wau ni harfi namba 27 katika qaimat hurufi alhijaia, katika mfumo wa harufi za alfabeti. Wau ni harfi namba 27. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa kwa kuwa ni harfu namba 27, wau imejirejea rejea takriban mara 40 katika aya gani?
Katika aya ile ile ya 282 katika Suratul Baqara. Maana yake thiqal, uzito wa harful waw upo tena katika aya ya 282 katika Suratul Baqara. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndio natafuta saadi yangu hivyo ili majambo yaweze kwenda vizuri. Tusemeni insha Allah. Lakini ayatul Qur'ani allati warada fiha harful waw adaduha, lakini aya ambazo zinazopatikana ndani ya Qur'an na ndani ya aya hizo ikawa imetajwa harfi ya wau, idadi yake ni aya 5658. Ni aya 5658. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini aya ambayo inaonekana wau ni nyingi zaidi ni aya ya 282 katika Suratul Baqara. Hapa tunapata thiqalul waw, uzito wa harfi ya wau. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini ayatul Qur'ani allati lam yurid fiha harful wawi adaduha, lakini aya zilizo ndani ya Qur'an, aya ambazo ndani yake haikutajwa wau, idadi yake ni aya 578. Tusemeni la ilaha illa Allah. Yani hizi aya 578 ukiitafuta wau katika aya hiyo, aya hizo huwezi kuipata harful wau. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hiyo tushaipata. Hiyo tushaipata. Sasa tunakwenda sini ambayo ni harfi ya tatu katika jina Yusuf. Uzito wake unapatikana wapi? Kwanza sini ni harfi namba 12 katika qaimat hurufi alhijaiya, katika mfumo wa harufi za alfabeti. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini harfi sini hii imejirejea rejea katika Qur'an katika aya tatu zimefungana katika hisabu moja. Aya ya kwanza ni aya ya 196 katika Suratul Baqara. Aya ya pili ni aya ya 282 katika Suratul Baqara, na aya ya tatu ni aya ya 11 katika Suratul Hujurat. Suratul Hujurat ni aya ya 11. Aya hizi zote tatu ndani yake sini inapatikana au imejirejea rejea mara 9 katika kila aya. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa mazingira kama haya tunapata thiqalu sin, uzito wa harfi sin inapatikana katika aya tatu, kwa maana aya ya 196 katika Suratul Baqara, aya ya 282 katika Suratul Baqara na aya ya 11 katika Suratul Hujurat. Hizi ndio aya zinakwenda kufungua majambo yangu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Allah atufanyie sahali na majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini harfi ya mwisho inayokamilisha jina Yusuf ni harfi ambayo inaitwa harful fa, kwa maana fe. Fe hii ukiitazama katika Qur'an, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah amejaalia fe nayo ni harfi namba 20 katika qaimat hurufi lhijaiya, katika mfumo wa harfi za alfabeti. Lakini fe nayo imejirejea rejea kwa wingi katika aya namba 6 katika Suratun Nisa, yani imejirejea mara 14. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba yani hii mara 14 ndiyo aya pekee ambayo fe imejirejea mara nyingi zaidi kuliko aya nyingine ya aina yoyote katika mazingira kama haya. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa sababu gani? Ayatul Qur'ani allati warada fiha harful fa'i adaduha, aya zote zilizo ndani ya Qur'an ambapo ndani yake kuna harful fa kwa maana fe, ni aya 4165. Hizi ndo aya ukitafuta fe unazipata. Lakini ayatul Qur'ani allati lam yurid fiha harful fa, lakini aya ambazo ndani yake hakuna harfu ya fe, idadi yake ni aya 2071. Hizi ukizitafuta fe ndani yake huwezi kuipata katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunapata katika Suratun Nisai aya ya 7 kuna kitu kinachoitwa thiqalul fai, kwa maana uzito wa harfu ya fe. Hapa limekamilika jina linalosomeka Yusuf. Unaona uzito wa jina langu umepatikana katika aya ngapi? Moja, katika Suratul Baqara aya ya 282, ambapo 282 imejirejea mara tatu katika uzito wa jina langu. Lakini pili ikapatikana katika Suratul Baqara tena aya ya 196 na pamoja na Suratul Hujurat aya ya 11. Uzito wa jina langu unapatikana hapo. Lakini sehemu ya 4, yani kwa maana katika harufu yangu ya mwisho, uzito wa jina langu unapatikana katika Suratun Nisai aya ya 6. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Kwa hiyo mimi nikiwa na shida na matatizo, nina dhiki, nina maradhi na mfano wa chochote katika hayo yanayonisibu, moja kwa moja ninakwenda katika aya hizi nilizozitaja, alafu taratibu zake sasa zinakuja. Zikifanywa zile taratibu, basi jambo langu linakuwa ni tawan wa karaha, yani hapo kwa hapo jambo langu linafanikiwa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sio mimi tu, na wewe unaitwa Fatima, wewe unaitwa Khadija, wewe unaitwa Mariam, wewe unaitwa nani, basi kadhalika na wewe Qur'ani inajua uzito wa jina lako upo katika aya gani, katika sura gani, katika mazingira gani. Hii ni ilmu na taaluma tutahitaji kupeana hapa ili kila mmoja awe anajua pale anapofikwa na mitihani, anapofikwa na shida, anakwenda mahala gani ambapo hapo akifanya nyiradi zake katika aya zinazobeba uzito wa jina lake, basi mtu huyo amefanikisha majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii nilikuwa nakupeni mifano ya jina langu. Ulama wanavyoni akiwemo bwana mkubwa Abu Hamidi Muhammadul Ghazali, Imamul Ghazali, walikuwa wanafanya mifano sana ya mambo kama haya. Unakuta umeandikiwa aya hizi, alafu unaambiwa yoyote atakayesoma aya hizi mara 2071 majambo yake yanakwenda sawa sawa. Alafu wewe unakaa unajipinda, unasoma we, bado mambo yanakuwa magumu. Unaelewa maana yake ni nini? Kakuwekea mifano mwanachuoni huyu ili na wewe ufanye tafiti za kujua uzito wa lile jina lako unapatikana katika hisabu gani, unapatikana katika aya gani, unapatikana kupitia harufi gani, ili ufanye vitu vinavyokwenda sambamba biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah.
ilaha illa Allah.
Allah atufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake.